Juzi serikali yetu imeamua kuregister refugees. Refugees wako Kenya 400,000. Wanakaa kwa refugee camps huko. Hawa refugees wengi huwa wanapitia Kenya wakisema kwamba wanaenda majuu. Majuu mara nyingi ni kule Amerika, hapa ni kupitia tu. Sasa Amerika imetulazimisha sisi kuintegrate hawa watu katika taifa la Kenya. Wakuwe kama ni Wakenya wanaingia kwetu, watafutie mahali pa kukaa, watafutiwe kazi na wapewe vyeti vyetu, our identification document. Huyu mtu akitaka kwenda Amerika ataambiwa wewe ni Mkenya. Sisi by integrating refugees hatujisaidii, tunasaidia yale mataifa mengine ambayo Kenya ni transit point, watu wakienda kule. Sisi tunashangilia. Kenya hii Trans Nzoia yetu kuna watu ambao wanaitwa squatters. Watu ambao walikuwa wanafanya kwa mashamba ya wazungu jamii zote. Bado wako hapa kupata mashamba kwa sababu mashamba yalikuwa yanauzwa. Trans Nzoia hii kuna watu ambao walipigana vita kuanzia 1992 wanaitwa IDPs. IDPs hawajaangaliwa. Lakini nataka kutafutia mgeni refugee ambaye ametoroka vita kutoka Rwanda, amekuja anakaa Kakuma, unataka kumtafutia shamba, umpatie kazi, umpatie ID, akae kwa jamii kama Mkenya mwingine. Kweli kweli, hata kufanya hivyo kama ni mzuri, but charity begins at home. Mbona tuangalie matatizo yetu ya nyumbani kwanza, tumalize, tuhakikishe kwamba watu wetu wameangaliwa vizuri kabla ya kwenda kuangalia mambo mengine ya watu wengine ambao wako kule nje. Na hayo mambo yatakuja na matatizo, maana hao jamaa wakiwa integrated, they are going to learn our languages, watajifunza tabia zetu, watajifunza mila zetu. Wale wanaenda kukaa na watu wenyewe watairi watatahiri hapo na kujifunza lugha ya hapo, they are going to be asked. Lakini wacha niwaambie, sisi Wabukusu tunasema anobaya lihanga obaya nengo. Ile siku kanga mwingine atakuja tu kuitana pale kichakani, huyu mwenye amekaa miaka yote alikuruhana licha. Hata hawa jamaa watakaa hapa, tutakaa nao. Yule mjamaa alikuwa kule Mombasa, alikuja mpaka akajenga msikiti, akakuwa imam, akaoa msichana kutoka kule Coast, akalipa mahari, akaanzisha madrasa. Ile siku aliambiwa na wakubwa yao kutoka Afghanistan kwamba lipua. Alilipua, watu wakakaa na alipanda ndege bila kuangalia kama kuna bibi ama mtoto nyuma. Because that was just part of the cover. Why are you treating our country so casually like this? Na mimi nikiongea hivi kuna watu ambao wanakasirika mimi nakosoa president. Hii mambo yanafanywa na serikali. Mniambie mtaka nikosoe president gani mwingine? Niende nitafute Museveni. Maana Kenya iko na rais mmoja anaitwa William Samoei Ruto. Alichaguliwa, akakuwa sworn in, watu wakaenda Supreme Court, ika-affirm and he was elected. So kama kuna mambo ambayo yanahusu national government, lazima tuulize yeye. But kama kuna mtu anakasirika anaongea namna hii, come here and tell me natembea mambo ya share, uliza hapo president mwingine, lakini sio huyu. Then I'll ask him. But as long as kama huyu ndiye alitake oath of office, akaswear na Biblia, akaswear na katiba kwamba atafanyia Wakenya kazi kulingana na katiba, yeye ndiye atauliza maswali. Mtu akikasirika, shauri yake. Jambo la mwisho.